Tangu jadi, imani, itikadi na tamaduni za Waafrika zinazohusisha utumiaji wa imani isiyo ya kawaida ili kuibuka na ushindi kwenye mechi za kandanda imebaki kuwa gumzo kuu duniani. Licha ya visa vya ajabu vya ushirikina vinavyoshuhudiwa kila leo kwenye michuano ya mpira katika bara la Afrika, swala hilo bado ni kitendawili kisichoteguka. Kwenye kaunti ya Mombasa, vilabu kutoka eneo bunge la Likoni vimekuwa na wakati mgumu kwa madai ya kujihusisha mara kwa mara na visa vya ushirikina. Ni katika mahojiano ya moja kwa moja na mkufunzi wa Bulls FC kutoka Likoni, Juma Kalato, ambapo aliamua kuvunja ukimya kuhusu shutuma hizo.
Kwa majina naitwa Juma Kalato, mimi ndio kocha wa Bulls. Siri ya mafanikio bana, watu wako wamejitolea na ino ligi tuna train mara mbili kwa siku. Ndio maana paka tukaamua ni bana, this time acha tufike finali, na Mungu ametujalia tumefika finali. Kusema ule ukweli, hata Simba na Yanga watu wanasema wanaroga, lakini ushaiona paka dakika sasa mchezaji ameingia na iriza ama na mayai. Hayo ni maneno tu ya mkosaji tu. Kwanza mimi nitasema wenye wanaozungumza maneno hayo wametutia moyo. Kwa sababu gani? Hata maadui zetu wakisikia vitu kama hivyo wanatoka kwa game. Lakini hao mambo, kusema ule ukweli, na mimi ni Muislamu, hakuna mambo yanayofanywa. Mwewe yule tu ni mnyama tu amefanywa kuwekwa tu, hakuna kitu chochote. Ndio.
Aidha, mkufunzi huyo ameitaka klabu ya Bandari itume mawakala Likoni ili kunasa vipaji.
Mimi kusema ule ukweli, kila uchao naomba Mwenyezi Mungu, Bandari yetu iko na mchezaji mmoja tu wa Likoni, Dennis Magige. Na tukija uwanjani Dennis Magige hapangwi. Sisi tunaomba, ama mimi naomba kochi wa Bandari aje Likoni achukue vijana, ndo uwanja utajaa. Bila hivyo kila siku itakuwa ni hivyo hivyo.
Nikiripotia Al Shifaa Viwanjani kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Athman Omar.